Naam, nikukaribishe katika kipindi hiki cha neno la Mungu pamoja na maombi, kweli ikuwekayo huru. Siku ya leo tunakwenda kuangalia kuhusu siku ya mwana hukaa nyumbani. Mwana hukaa nyumbani. Tukitazama Biblia katika kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari 32, Biblia inasema tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sifa ya kweli ni kukuweka huru. Tutaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Kweli, ukiifahamu kweli, kweli itakuweka huru. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari 38, Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Biblia inatueleza hapa habari za Yesu Kristo ya kwamba alitiwa mafuta ambayo ni Roho Mtakatifu, na hii ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Anasema akizunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya, kazi njema na kuponya. Miongoni mwa mambo ambayo Yesu aliyafanya duniani hapa katika siku za mwili wake ilikuwa ni kuponya. Anasema wote walioonewa na Ibilisi. Kwa hiyo kuna watu walikuwa wameonewa na Ibilisi, walikuwa wameonewa na Ibilisi. Anasema kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja naye. Watu walikuwa wameonewa na Ibilisi. Kumbuka kipindi Yesu akiwepo hapa katika mwili, watu wote kulikuwa hakuna uzao kwa maana ya aliyezaliwa mara ya pili. Kwa hiyo watu wote walikuwa katika kundi moja, watu ambao hawako nyumbani, ni watu ambao hawako katika familia, ni watu ambao wako nje. Lakini Mungu alikuja kuwaponya na kuwafungua. Yesu aliwaponya na kuwafungua. Maanake ni kwamba hakukuwepo na mtu aliyezaliwa mara ya pili. Lakini Yohana sura ya 8 mstari wa 35, Biblia inasema wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Kwa maana nyingine ni kwamba hawa waliotumikishwa, waliokuwa katika mateso, wote walikuwa hawako nyumbani, hawakuwa wana, walikuwa ni watumwa. Kwa hiyo hawakuwa nyumbani, na ndio maana shetani alikuwa na namna yote ya kuwatesa na kuwaweka katika vifungo, maana ni watumwa. Lakini mstari wa 36 kitabu hiki cha Yohana sura ya 8 anasema basi mwana akikuweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Miongoni au ningesema kazi moja kubwa ambayo Yesu alikuja kuifanya ni kuwaleta watu kuwa wana, ni watu wapate kuzaliwa kuwa wana. Na ndio maana anasema mwana akikuweka huru. Maanake mwana akikuweka huru, maanake anakuleta katika familia na anakuweka huru. Maanake unapokuwa katika familia, wewe si mtumwa tena, wewe ni mtu huru. Na ukiwa huru, Biblia inasema unakuwa huru kweli kweli. Nataka niseme neno moja. Anaposema ukiwa huru unakuwa huru kweli kweli, kwa maana nyingine ni kusema walio wana wana uhuru na wana uhuru kweli kweli. Yako mambo ambayo hayawezi kuwapata kutoka kwa adui. Yako maonevu ambayo hayawezi kuwapata kamwe kutoka kwa shetani, kwa sababu hawa ni watu wako huru, si watumwa tena. Hawa ni watu ambao wamezingirwa na ulinzi wa Mungu, wamezingirwa na wigo, wamezingirwa na ushindi utokao kwa Mungu, wamezingirwa na neema ya Mungu, wamezingirwa na nguvu za Mungu. Hawa ni watu ambao hawawezi kuteswa. Hawa ni watu ambao kuna mateso hayawezi kuwapata, kuna vifungo haviwezi kuwapata. Yako mambo ambayo shetani hawezi kuwakaribia.
Naam, yako mambo ambayo siku zote yanawapata watu wote, lakini yako ambayo hayawezi kamwe kuwafikia hawa ambao ni huru, tena ni huru kweli kweli. Na nataka niseme hivi, Biblia inasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Hawa watu ambao ni wana, ambao wako nyumbani, ambao ni wanalindwa na nguvu za Mungu, kwa kadiri wanavyokuwa katika kweli, wanapozidi kuitambua ile kweli, wanapozidi kutambua ile kweli ya Mungu, ndivyo wanavyozidi kufunguliwa, ndivyo wanavyozidi kuwekwa huru. Mara nyingi watu wa Mungu wameteswa kwa sababu ya kutoijua kweli, kutojua wamesimama wapi, kutojua wao ni akina nani katika Mungu, kutojua nafasi yao au urithi wao walionao katika Kristo. Kitendo cha kutokujua kwao kinawaleta katika utumwa, kinamfanya adui atumie nafasi hiyo kuwaingiza tena utumwani. Na ndiyo maana kuitambua kweli ni jambo la muhimu sana ili upate kutembea katika uhuru wa wana wa Mungu. Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Na kama hujazaliwa mara ya pili, manake ni kusema kwamba kuna mambo ambayo huyapati ambayo wana wanaweza kuyapata, au kuna mashambulizi ambayo utayapata ambayo wana wa Mungu au wana waliozaliwa mara ya pili hawawezi wakayapata. Kwa hiyo ni vizuri na ni muhimu na nikutie moyo ya kwamba utende au ufanye maamuzi magumu, maamuzi ya kukubali kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maamuzi ya kukubali ya kuamua kumfuata Kristo, ili siku ya leo uwe mwana na utembee katika uhuru wa wana wa Mungu. Uje nyumbani, utoke katika utumwa, utoke katika vifungo, uingie nyumbani, utembee katika uhuru wa wana wa Mungu. Ninakutia moyo, ninakusihi ndugu yangu, ukapate kufanya hivyo. Na kama umezaliwa mara ya pili, kama umezaliwa mara ya pili na wewe ni mwana wa Mungu, nataka nikwambie, ninakutia moyo kuendelea kukua katika kuielewa kweli ya Mungu. Utambue mahali uliposimama. Kama nilivyosema hapo kabla ya kwamba yako mambo ambayo hayawezi yakawapata wana wa Mungu. Katika vipindi vinavyokuja tutakwenda kuyaangalia kwa kina, lakini kuna mambo, kuna vifungo, kuna maonevu ya adui ambayo kamwe hayawezi kuwapata wana wa Mungu. Na kama yakiwapata, maanake ni kusema kuna mahali watu hawa au mtu huyu hajaijua kweli na hajasimama katika ile kweli. Shetani hutumia nafasi hiyo, anatumia nafasi ya kutokuelewa kwako, anatumia nafasi ya mtu kuwa katika giza la kutokujua thamani yake, kutokujua urithi alionao, kumtesa na kumwingiza katika utumwa. Lakini unapoijua kweli, hiyo kweli inazidi kukuweka huru. Biblia inasema mwana akikuweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Hivyo ndugu yangu, Mungu akubariki sana unaposikia neno hili. Mungu akutie nguvu uendelee kukua katika kweli. Nataka niombe sasa, ikiwa kuna jambo lolote lile ambalo kwa namna moja au nyingine liko juu ya maisha yako, shetani amelileta au amelisababisha, na Bwana, moyo wa Kristo ni kukuweka huru na kupata uhuru wa kweli kweli. Kama hujaokoka pia nimekutia moyo, kama hujakata shauri, basi umfuate Yesu na maisha yako umkabidhi yeye. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, vifungo vyovyote vya giza, vifungo vyovyote vya adui vilivyo juu ya huyu ndugu, katika jina la Yesu Kristo, yawe magonjwa, uwe ni uharibifu wa kila namna, iwe ni vifungo vyovyote vile, katika jina la Yesu natamka uzima, natamka kufunguliwa, natamka kufunguliwa, akapate uzima sasa, akapate kuwekwa huru, akapate kutiwa nguvu na kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Amina, Amina.